Zidi kukutaarifu mtazamaji, kumbuka unapokea taarifa hizi kupitia mitandao yetu yote ya kijamii ambayo ni Facebook, X na hata kwenye YouTube tuko live. Wakulima wa zao la kahawa katika kaunti za Uasin Gishu, Elgeyo Marakwet na Nandi wamehimizwa kukumbatia mbinu asili za kilimo cha kahawa ili kuboresha ubora na uzalishaji wake ili kuwafikia viwango vya soko la kimataifa. Waziri wa vyama vya ushirika akihudhuria mkutano wa uhamasishaji wa wakulima kuhusu zao hilo amesisitiza umuhimu wa kuboresha kahawa ili kukumbatiwa ulimwenguni.
Si pia tunataka tuende organic, kwa sababu ile kahawa ya organic inaleta pesa mingi kuliko hii ingine tunatumia, lakini hatuwezi kwenda kwa organic overnight. Hiyo tutakuwa tunapanga, kwa sababu mpango wetu wa hii initiative ni kuona ya kwamba wakulima wengi wanapanda kahawa kutumia manyiwa, na hiyo ndio mpango. Pia tutaketi chini tuone vile tuta graduate pole pole kutoka kwa chemicals ambazo tunatumia tuende kwa zile chemicals ambazo ni za organic.
Na ile CRI, waziri, tuko tayari kama kaunti tukufanya na wao kazi ili waweze hata kutuwekea kama North Rift ile research center yao hapa Uasin Gishu. Tuko na shamba kubwa sana pale Chebororwa, na gavana wetu ako tayari kuwapea sehemu kidogo wafanyie research na watuweze pia kutupea ile mbegu tunahitaji hapa Uasin Gishu County.
Chemicals na kahawa inapopelekwa for marketing wanasema it doesn't qualify. Kweli tuko na cooperatives na mambo ya pulping stations, tungependa kweli hiyo maneno ya pulping station, kwa sababu wakulima wetu wataleta kahawa na